Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ambapo mchezo huu ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya KMC kutokea jijini Dar es Salaam dhidi ya Young Africans ama Yanga, timu ya wananchi, ambapo mchezo huu tunaona unatarajiwa kuchezwa katika mkoa wa Morogoro majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Jamhuri, ambapo mchezo huu unachezwa tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2024, na mwenyeji katika mchezo huu ni KMC ambao wameamua kuutumia uwanja wa Jamhuri kuweza kucheza mechi dhidi ya Young Africans, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine ni mchezo wa raundi ya pili, ambapo kuelekea katika mechi ya KMC dhidi ya Young Africans tunaona katika msimamo klabu ya soka ya Yanga katika mechi zao 15 za mzunguko wa kwanza ambazo wamecheza, wameshinda mechi 13, wakidraw mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans wamefunga mabao 38 na wao kuruhusu mabao 8, yani goal difference ni mabao 28, wakiwa na alama 40 kileleni mwa msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara. Lakini wanakwenda kukutana na KMC ambao kwa sasa inaonekana kufanya vizuri. KMC wapo katika nafasi ya tano wakiwa wamecheza mechi 15, wameshinda mechi 5, wametoa sare michezo 7 na kupoteza michezo mitatu. KMC wamefunga mabao 15 na wao kuruhusu mabao 21, yani wanadaiwa goli 6 wakiwa na alama 22 katika nafasi ya tano. Na ikumbukwe historia inaonyesha head to head vilabu hivi vimekutana mara 11. Katika mara 11 ambazo KMC na Yanga wamekutana, basi fahamu KMC ameshinda mara moja tu, Young Africans ameshinda mara 8 na sare ikiwa ni michezo miwili. Kwa hiyo tunaona Yanga anaonekana kuwa mtawala zaidi anapokutana na KMC. Na mchezo wa mzunguko wa kwanza ambapo mchezo huu ulichezwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2023, basi Yanga waliwafunga KMC mabao 5-0 katika uwanja wa Azam Complex, Yanga akiwa mwenyeji katika mchezo huo. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mchezo wa mzunguko wa pili. Je, KMC wataweza kujiuliza ama watakubali Yanga endelee kuendeleza historia ya kumfunga? Kwa hiyo ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kwa sababu ya ubora wa KMC walionao kwa sasa na ubora ambao wanao Young Africans. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau mchezo, una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako katika mchezo huu, je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Alafu like video yetu kama unausubiri mchezo huu kwa hamu. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya KMC kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi ameweza kufanya mabadiliko katika kile kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza. Fahamu kwa upande wa goalkeeper ambaye atakwenda kusimama katika miligoti mitatu ni Djigui Diarra, screen protector. Goalkeeper huyu anarejea katika kikosi cha Yanga akitokea katika timu ya taifa ya Mali ambayo ilikuwa ikishiriki michuano mikubwa ya AFCON. Fahamu fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Otoula Kwasi, huku fullback namba 3 akienda kuanza Nixon Clement Kibabage. Namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto, huku namba 5 wake akienda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job the Shaki. Kiungo namba 6 ni Khalid Aucho, huku winga namba 7 akienda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah Magic. Kiungo namba 8 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Abbas. Mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza mchezaji Clement Mzize. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua. Winga namba 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha Young Africans dhidi ya KMC, mchezo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League.